Fanye vitu vyake ambavyo hapo kwenye sherehe kwamba nataka labda kuna jambo kwenye issue ya kucheza, labda wazee wacheze, vijana wacheze nini, yeye anakuletea basi tucheze na kikabila, umeshaona? Wewe unakataa wewe kama MC kwamba ulipanda panga za kwako, lakini wakati unapanga za nani za issue zako huwezi utakuwa una mawasiliano naye. Kwa hiyo unapomshirikisha mwenye ambaye amekupa kazi, inakupelekea wewe kuelewana na mtu ambaye unafanya naye, ambaye unafanya kazi yake. Yaani ni bosi wako, na sijawahi kugombana labda na mtu ambaye amenipa kazi kutokana kwamba na waheshimu wananipa kazi na tunafanya nao kazi vizuri. Ndio maana mwisho wa siku unafanya kazi ya mtu vizuri, unamaliza, mmeshirikiana, anataka nini na wewe unataka nini kufanya nini kwenye sherehe yake, vikijumuishwa vinakuwa ni vitu vizuri. Hata wewe MC unajua sasa, hii ningeacha ningekuwa nimeacha kitu kikubwa.
Kwa kumalizia kwa dakika hizi chache, kwa uzoefu wako wa kazi za aina tofauti tofauti ambazo unakuwa unazifanya, utuambie kidogo sasa kwa dakika chache, urafiki una faida ama una hasara?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama una faida au hasara, tupe vichache tu.
Kwenye kazi, urafiki kwenye kazi una faida zake, lakini pia ina hasara.
Kuleta urafiki kwenye kazi.
Kwa upande wa faida, unapokuwa na rafiki, kwanza unaweza ukapata kazi japokuwa kazi yake haitokuwa na maslahi makubwa sana kutokana na ni rafiki. Lakini pia kwenye issue ya urafiki unaweza kukuta labda unamfanyia kazi rafiki yako bure, maana yake unaingia kwenye gharama tena. Lakini ili kwa mfano mzuri wa labda kwa ule issue nzima ya urafiki ambao unajua kwa kazini hautakiwi ulete urafiki, unajua eh?
Kweli.
Lakini hasara za kuwa na kupata marafiki wengi alafu kwenda kufanya kwenye issue ya kazi, kwanza hautoendelea. Watakuchukulia kama rafiki, lakini kazi zote kama ni kazi ile za bure watakupa wewe rafiki. Kazi za pesa wanawapa watu ambao nini hawafahamu. Kwa hiyo urafiki sana kazini, mimi tunaweza kuwa marafiki kweli vizuri, lakini kwenye issue ya kazi urafiki huwaga nauweka pembeni. Kwa hiyo jamii ya marafiki nilio nao mimi ni kwenye urafiki tu wa kawaida, lakini sio urafiki wa kazi. Huwa mimi naheshimu kazi ya mtu na mimi kwangu napenda mtu aniheshimu ili tufanye kazi vizuri, na ndio maana mimi marafiki nilio nao huwa wana support. Na mimi siwezi kuwa na rafiki ambaye kikubwa, yaani marafiki zangu ni watu ambao wanapenda kufanya kazi na wana maendeleo. Huwezi kunikuta na rafiki ambaye yeye kila saa anawaza vitu ambavyo haviendi sawa. Yaani mimi napenda rafiki yangu nikimwambia bwana aisee, tukifika mwisho wa mwaka wewe nionyeshe kitu kikubwa ambacho umekifanya. Labda nimenunua gari, nimenunua pikipiki, nimenunua kitu fulani au nimejenga. Hao ndo marafiki wa watu wangu, marafiki zangu mimi. Umeona, japokuwa mimi nasemaga kwenye maisha yangu, wajinga pia kwangu wana kazi. Umeona? Kwa sababu mimi naangalia, unajua mjinga ana nani nzuri, eh?
Sawa sawa.
Ana vitu anavyo. Ukimwangalia sana mjinga, ana vitu vingi anavyo, lakini hawezi kuvitumia kutokana ama kuvifanya kwa sababu ya tuseme ya ujinga wake. Na mimi huwaga navichukua pale na vifanyia kazi na vinafika mwisho maisha yanakuwa na mazuri kupitia yule mjinga.